Yuko mmoja wa masahaba wa Mtume anaitwa Safwan, alilia sana mbele ya Mtume akasema, ya Rasulullah, anta fil akhirah satakunu fi a'la al-maqamati wa nahnu fi asfala as-safilina. Anta fi a'la al-maqamati wa nahnu fi asfali as-safilina. Maanake baada ya hapa hatuonani tena. Pepo yako ya juu kabisa, pepo ya Mtume ni ya juu kabisa. Na yeye akatufundisha sisi, ukitaka kumwomba Mungu muombe pepo ya Firdaus. Idha sa'altumullahu aljanna fas'aluhu alfirdaus, mkitaka kumwomba Mungu pepo muombeni Firdausi, li'annahu a'la daraja fi aljanna, na ndio pepo ya Mtume mwenyewe. Lakini yuko wasiwasi ya nafasi ya Mtume, akajua siwezi kumwona tena. Hata mwanao akiwa rais unaweza usimuone ila kwa idhini maalum. Sasa sikwambii kwa Mtume mwenyewe. Ajikatia tamaa, lakini ikaja aya kumtuliza, waman yuti llaha wa rasulahu faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhadaa was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa.
Sallu ala nabi.
Sallallahu ala.
Kila anayemtii Mungu na mtume, huwezi ukamtii Mungu bila kumtii mtume. Haya ni mambo yanaenda pamoja. Sasa bana, mimi nataka Mungu tu, umekosa. Njia nyepesi ya kukufikisha kwa Mwenyezi Mungu ni mtume. Kwa hivyo wale wote ambao wanaomtii Mwenyezi Mungu na mtume wake wasiwe na shaka, faulaika, hao watu, ma'alladhina an'ama Allahu alayhim, watakuwa pamoja na wale watu ambao Mwenyezi Mungu amewaneemesha juu yao. Wanampenda Mungu na mtume, watakuwa kwenye kundi hilo, alladhina an'ama Allahu alayhim. Ni watu gani hao? Minan nabiyina, kundi la kwanza, manabii, wasiddiqina, na waaminifu kwenye imani zao. Maana kuna mtu anaweza kuwa ni muumini lakini sio mwaminifu, ana wiziwizi kwenye imani yake. Kuna mambo mengine hayafanyi inavyopasa. Washuhada, wengine mashahidi waliopigana kwa sababu ya kuusaidia Uislamu. Unajua kazi yao kupigania dini tu, sio hela, sio vyeo. Walimuuliza Mtume, ya Rasulullah, rajulun yuqatilu shajaa wa rajulun yuqatilu riyasa wa rajulun yuqatilu riyaa fa ayyuhum fi sabilillah. Kuna mtu anapigana kwa sababu ya ujasiri alionao, anawasaidia wanyonge. Mwingine anapigana kwa sababu ya madaraka, Mwingine anapigana kwa sababu difaa, kulinda wenzie. Yupi anapigania shahada ya Mwenyezi Mungu? Nani? Faqala an-nabii, Mtume akasema, man qatala litakuna kalimatu llahi hiya ulya, ni yule anayepigana ili neno dini ya Mwenyezi Mungu iwe juu. Ndio shuhada. Unapigana mpaka roho yako inakutoka, unakimbilia upanga wakati unajua utakuua, wala huogopi. Ndio ile asema Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Katika wanamume wenye imani wako vidume wale sawasawa, wale ambao imani zao zimejaa vizuri, sadaku, wamekuwa ni waaminifu, ma ahadullah alayhi, kwa yale mambo aliyomwahidi Mungu. Ushasema tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, umeweka kiago na Mwenyezi Mungu kwamba mimi nitafuata amri zako na nitafuata makatazo yako, hautaniona katika mambo uliyokataza na haunikosi katika ulioniamrisha. Ndio ahadi unampa Mungu hapa, sio mambo madogo. Sasa ikifikia kuna mapambano ya kuipigania hii imani unayoitaka wewe, unayoisimamia, unayoitetea, hakimbii. Wanaishi hivyo. Anasema minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, yale waliomwahidi Mungu kwamba watayafia. Faminhum man qada nahbahu, wengine wamemaliza muda wao wa kuishi, wameshaenda zao akhera. Wa minhum man yantadhiru, wengine bado wanasubiri kufikia wakati wao, lakini wama badalu tabdila, hawakubadilisha jambo.